Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Ningetamani kuona lile tabasamu la kumkaribisha mtu nyumbani. Je, hivyo ndivyo unavyokaribisha wageni nyumbani kwako? Yaani hivyo anavyokaribisha ndio staili yake kukaribisha wageni nyumbani kwake. Anakaribisha wageni akiwa amekasirika. Sasa sijui nani anaenda akiwa amekasirika kiasi hicho. Nani anakwenda ukiwa umekasirika? Haleluya. Twende kwenye sifa. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Nitamkapo jina linaokoa, ni jina la Yesu, jina linaloponya, ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina,
Maombi ya leo ni kusambaratisha maadui wote. Kuwasambaratisha. Nani anaamini kwamba wanaweza kusambaratika? Narudia tena, nani anaamini kwamba wanaweza kusambaratika? Yaani ukawatafuta usiwaone tena. Likatimia lile neno Bwana alilosema, mtawatafuta na hamtawaona tena. Aliwatia moyo Kristo nani Mungu wetu kwa wakati wa vita, wana wa Israeli wakiwa wanatoka, wamepigwa sana, shambuliwa sana. Kwa sababu kusoma Biblia utaona jinsi ambavyo waliteswa sana na wana wa Misri. Kwa hiyo waliwatesa sana, wakadhoofika sana, wakakosa matumaini, wakawaza mauti, wakawaza vitu vya ajabu vikawa katika mioyo yao, wakawa wanaona kifo. Kuna wakati walikuwa wanaona kifo, na ilifikia hapo pale ambapo wana wa Israeli wanatazama mbele yao wanaona bahari.
Kulia wanaona mlima, kushoto wanaona mlima, mlima ambao hawawezi kupanda, bahari ambao hawawezi kuvuka. Lakini ukitazama nyuma wanaliona jeshi la Farao linakuja, linaimba nyimbo, linaimba nyimbo. Wako wanakuja kwa ushujaa, silaha zao ziko juu, ukakamavu umeongezeka, na wanawaona wana wa Israeli wale pale. Wana wa Israeli walipotazama mbele hapapitiki kwa sababu ya bahari, lakini kulia ambapo ungeweza kukimbia kuna mlima mkubwa, kushoto kuna mlima mkubwa, huku nyuma ndo wanakuja. Farao ameyatuma majeshi na kuhakikishia kila mmoja aliwaza kifo. Alikuwa anawaza sasa, mama, vitu vyangu vitabakije? Kila mtu aliwaza kifo, wote waliwaza kifo. Na watu wakapata ujasiri, wakamwendea Musa, wakamwambia Musa, hivi ulijua kwamba Misri hatuwezi kuzikwa mpaka tuje tufie hapa? Maneno haya ni ya mtu tayari anajua kwamba mauti imefika. Walimwambia Musa, hivi uliona kwamba hatuwezi kuzikwa Misri mpaka tuje tufie hapa? Walipomwambia Musa, Musa aligeuka, alienda akamwambia Mungu. Mungu akamwambia, nenda kawaambie wana wa Israeli wasimame tu, wasiogope, maana hao wa Misri wanaowaona leo hawatawaona tena. Hivi kweli umeelewa hiki ninachokizungumza? Hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Sasa ligeuze neno hili kwako. Wale wanaokusumbua, wanaojivunia na mambo mengi wanaoyafanya, hebu leo kwa neno la Musa alilopewa tulihamishe kwa upako wa leo, lije kuwa la kwako. Mimi nikwambie, hao wachawi na maadui na kila namna unaowaona leo hautawaona. Sikia watu wawili wanasema tena, wengine wamebaki wanashangaa. Hautawaona. Unajua inawezekana kabisa, inawezekana, inategemeana na wewe umepokeaje, lakini inawezekana hao watu ambao wanafukiza, hao watu ambao wanajichoma maudi, hao watu ambao wanahangaika na maisha yako, wanahangaika na nyota yako, wanahangaika na ndoa yako, wanahangaika na watoto wako, wanahangaika na mambo yako, inawezekana usiwaone tena. Inawezekana usiwaone tena. Inawezekana. Sema amen. Inawezekana kwamba hawa watu ambao wamesimama kwa muda mrefu, leo ningetamani tu wafute. Nani anaamini inaweza akafutika hivi? Unajua Mungu, sijui mnamchukulia, yaani sijui mnapokeaje, sijui mnaelewaje. Yaani sijui, yaani kuna wakati nafika sehemu sijui nasema hii hawa watu sijui tufanyeje, sijui tuifanye tu kama shule ambao mtu akichelewa naambiwa lala chini upate tatu za moto. Yaani sijui tufanyeje yani. Kwa sababu inawezekana kabisa, nataka nikwambie inawezekana kabisa. Kwa sababu neno la Mungu, Biblia inasema hivi, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Sasa sikiliza kilichowapata hawa. Hawa majeshi ya Farao wenyewe walipoona kwamba wana wa Israeli wamefika ukomo na hawana mwelekeo, wakati Mungu amemwambia Musa, waambie wasimame tu, waambie wasimame tu, wasiwe na hofu, wasimame, maana hao wa Misri wanaowaona leo hawatawaona tena. Lakini akamwambia, una nini? Hiyo fimbo nenda kainyoshe katikati ya bahari. Musa akaja na ujasiri.
Unajua kuna wakati anayewahi kuona matendo au matokeo ni yeye aliyeshakuwa tayari na Jehova aliye hai. Ndio maana mimi kuna wakati nasimama namuona mgonjwa namwambia wewe umeshapona. Yeye anajiona bado, mimi namwambia umeshapona. Kwa nini? Aliyenituma ameshanipa message, imewezekana. Ningesikia kelele za watu leo. Waimbaji mnatakiwa kushangilia na kusema amina. Usikae kama maaskofu huko mbele. Pe Yesu makofi. Kwa nini? Hao nao sasa Musa anakuja tayari kwa sababu ameshaambiwa na baba yake, anawaambia nenda kainyoshe katikati ya bahari. Musa anakuja na ile fimbo na ujasiri. Aliposimama akainyosha fimbo kikaeleweka. Maji yakasimama na haya yakasimama, njia ikapatikana. Wana wa Aise. Nikwambie, Yesu anakufanyia njia pasipokuwa na unapokea kitu kisichotarajiwa. Na nataka nikwambie leo tunawasambaratisha. Haijalishi walienda kwa mganga gani au wana kitu gani wamechanjwa nacho. Kelele, haleluya. Sema amen. Sema amen. Musa akaenda akafika katikati ya bahari akawaja hivi. Hebu leo upate fimbo uende ukanyoshe hivi. Ukapasue hivi. Ukuta uliojengwa hivi. Mipango iliyofanywa hivi. Pasua kitu kieleweke. Baada ya kunyosha, wana wa Israeli wakasema Mungu si ndio huyu sasa? Hapo sawa hapo. Wewe kwambia kuna nakwambia umelia sana, umeumia sana. Leo na wiki hii ndio utasema Mungu ndiye yeye huyo. Hofu ikawaishia, wakasema sasa Mungu si ndio huyo? Unajua kuna kitu kiko mbele yako kizito. Kimekuumiza, kimekujeruhi, japo hakijaua imani yako. Bado uko imara kwenye imani. Ila hiki kilichokuumiza leo tukipasue, tukisambaratisha. Wakati umesimama wanasema Musa, sasa umeona tunazikwa hapa. Musa hapana majibu ya kuambia. Anaenda kumwambia Mungu, Mungu anamwambia nenda kawaambie wasimame tu, maana hao wa Misri wanaowaona leo hawatawaona tena. Na tuna fimbo, nenda kainyosha katikati ya bahari. Kwa hiyo ameenda na fimbo, anasimama katikati ya bahari, anainyosha hivi. Maajabu, na yeye Musa alikuwa hajui, anaiona njia inatengenezwa katikati. Maji yakasimama upande huu na huku yakasimama, njia ikapatikana katikati. Akamwambia sasa vukeni. Walipovuka, walipomaliza tu maji yakaendelea na safari. Lakini sikiliza, hayakuendelea na safari bila kuwameza wale. Bwana aliwasubiria waingie wafike katikati ya bahari kwanza. Ngoja nikwambie, upako unaokuvusha wewe ndio utakaokwenda kuwamaliza hao. Hao wataishia hapa. Hivi unaamini upako unaokuvusha wewe ndio unaowamaliza maadui? Unaamini upako unaokuponya wewe ndio unaomaliza maadui zako? Unaamini kibali chako ndio kitawatesa wao? Bahari ilipopasuka, wanaweza kusema hapa sasa si ndio Mungu huyu? Wakavuka. Wale majamaa wakasema kwani si hatuwezi kupita hapo? Na sisi tunapita hapo hapo. Nafikiri ya baba yako. Hiyo imetengenezwa na baba yetu, sio baba yenu. Aya. Ngoja nikwambie leo, ondoka na kitu ambacho unajivunia maishani mwako. Walipopita tu Mungu akaiondoa ili litimie neno hamtawaona tena. Nikwambie upako wa leo jiunganishe na majibu yao, hautawaona tena. Hivi unaamini inawezekana? Unaamini inawezekana? Tukamfuta mtu mmoja akaondoka na gari kama upako. Mwingine anasema msiwaambie watu wafe, kwani Musa alifanya, Mungu alifanya? Si aliwafuatilia kwenye maji? Sema amen. Leo ni leo. Kuna vitu, kuna mambo, kuna vifungo. Kuna watu wamekufunga, kuna watu wameharibu mifumo yako, wameharibu maisha yako,
Wamefanyaje? Yaani wanakushambulia. Wengine hata wachoki mpaka kesho, wanakuvizia tu, wanakufuatilia. Dawa yao ni hiyo. Kwa sababu ngoja nikufundishe kitu, na hiki kinanijia sasa hivi kwamba Farao na majeshi yake hawakuacha kuwatesa wana wa Israeli kwa muda mrefu. Kwa hiyo walichukua na muda mrefu wa kuwatesa wana wa Israeli. Ndio hao waliotumikisha kwa kazi ya tofali na ya chokaa. Ndio hao ambao waliwatesa kwa kila namna. Biblia inasema waliwatesa kwa kila namna ya kazi ngumu. Wana wa Israeli walipata shida sana, lakini kilichowasaidia wana wa Israeli, hawakuchoka kumtegemea nani? Mungu. Wala hawakuchoka kumlilia nani? Mungu. Vile walivyoendelea kumlilia Mungu, sasa ikaona imefika mwisho. Kuna wakati unaona kabisa huu ni mwisho, yaani unaona ni mwisho wako, kwamba mbona hili linaona limenifika mwisho. Kama ni kwenye biashara, unaona kabisa biashara imefika mwisho, inaenda kufa. Kama ni ndoa, unaona ndoa hii sasa imefika mwisho. Kama ni masomo, unaona masomo yamefika mwisho. Kama ni kuapply kazi, umeapply mpaka unaona imefika mwisho. Kama ni juhudi ya kujenga, unafanya juhudi mpaka unaona imefika mwisho. Wakati unafika mwisho, ndipo mlango wa kutokea unatengenezwa. Wakati wana wa Israeli wanaona ndo leo wanakufa, yaani wao wanaona ndo leo tayari tunateketea, leo ndo tunazikwa, lakini kumbe ndio leo maadui zao wanagharikishwa. Ndio leo. Na mimi ningetamani leo ndio iwe matokeo ya hao. Tungetamani wengine wapigwe kadri Mungu atakavyotaka. Hakuna mtu alimwambia Mungu wagharikishe na maji. Mungu ndiye aliyekusudia. Ndio leo. Mimi nitasema nini zaidi ya kukwambia leo tunawasambaratisha? Ni nini niseme? Unajua kibinadamu huwezi kujua. Unajua vita ya kiroho ni ya kiroho na huwezi kujua. Ni mpaka ujaliwe neema. Kwenye vita ya kiroho unaweza ukala na adui, unaweza ukaishi na adui, unaweza ukatembea na adui, unaweza mkakaa kikao na adui, mnaweza mkanywa supu na adui, mnaweza mkafanya chochote na adui. Huingii rohoni, huingii kwenye chumba cha roho ukahoji kwamba hapa ni nini. Maana kuna tamu na chungu. Inategemea kwamba tamu itakuwa ni kubwa kiasi gani na chungu itakuwa ni kubwa kiasi gani. Inategemeana kwamba uzuri au ubora utakao kuwepo au faraja itakao kuwepo kwa ni ya kiwango kipi na nguvu itakuwa ni kiwango kipi. Lakini nilikuwa nazungumzia uadui. Adui ni adui tu. Kuna mtu anaweza kumpata mwanaume lakini sivyo anavyomfikiria yeye. Ndani yake ana dhamira tofauti.
Majina yangu naitwa Boniface Expert Malia, ninaishi Arusha, maeneo ya Eso. Kwa ujumla ibada ya leo imenibariki sana. Kwa watu wote nadhani wamebarikiwa, wamepokea. Nimeona watu wakifunguliwa katika vifungo vyao vya maisha, watu wakipokea maisha mapya kwa siku ya leo. Kwa upande wangu imenibariki sana. Naamini hata mizigo niliyokuwepo nayo, aiza mashetani, aiza watu walionitupia, nimeenda kufunguliwa siku ya leo katika ibada ya leo.
Kwa majina yangu naitwa Betha Kileo. Nasali katika kanisa la Sauti ya Nabii. Namshukuru Mungu kwa Jumapili hii ya leo ya tarehe 21. Nimeweza kuona ukuu wa Mungu. Mungu amenitendea, ameniinua kwa viwango vikubwa sana. Kwa ushuhuda ambao ninao kwa siku ya leo, Mungu amenitoa katika mikono ya maadui, amefukuza maadui zangu. Kwa hiyo namshuhudia Mungu sana siku hii ya leo, nina amani. Nawakaribisha katika Sauti ya Nabii ni Uwezo wa Mungu. Tuko Muriet Dampo ili uweze kupokea uponyaji wako kama mimi nilivyopokea. Karibuni sana.
Oh, Hosanna, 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 niwe Mungu wetu. Hosanna, Hosanna.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu unayenitazama, naitwa Nabii Niko wa huduma ya Sauti ya Nabii ni Uwezo wa Mungu iliyopo hapa Arusha. Tumemaliza ibada iliyokuwa na baraka kubwa sana, kama kwa ibada ya ushindi kwa watu wengi. Tazama jinsi ambavyo Mungu watu amewafungua, jinsi ambavyo Mungu amewatendea mambo makubwa. Sasa jambo la msingi sana ni wakati huu tumekuwa na ibada kubwa kabisa, ibada ya kusambaratisha maadui. Mtazamaji unanitazama, nikuombe sana usikose Jumapili hii na Alhamisi hii, maana liko jambo kubwa Mungu anakwenda kufanya kuanzia Alhamisi, na tutakuwa na ibada ya kuondoa mizigo iliyo katika mabega yako. Biblia imeandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27, anasema na mizigo ataiondoa katika mabega yako na nira itaharibiwa, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Tafadhali nikukaribishe katika ibada ya Alhamisi hii ambayo itakuwa ni ibada ya kuondoa mizigo mabegani mwako na kuiharibu nira.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza.